Tunaadhimisha kifo cha Yesu miaka mingi. Tena nikwambie, Yesu hafi leo. Amen. Leo Yesu hafi. Alishakufa, yeye anasema alikufa mara hii mara moja. Kwa leo tunaadhimisha, na maana ya maadhimisho ni kuleta ama kufanya vile vitu ambavyo vilitendeka kipindi hicho. Ndio maana watu wanavaa nguo nyeusi, ila sina uhakika kama walivaa nguo nyeusi siku hiyo, sina uhakika sana. Yaani tunatafuta namna ya kuadhimisha. Kwa kuvaa nguo nyeusi sio shida, ila sina uhakika kule walivaa nguo gani, ila tukatengeneza kwamba yamkini kwa sababu ya huzuni walivaa nguo nyeusi, sababu nguo nyeusi inaazimisha huzuni kwa tamaduni ya Kiafrika, sio duniani, ni Waafrika tu. Maana kuna mahali pengine nguo nyeupe ndio inawasilisha huzuni, wengine nyekundu, wengine za bluu. Sasa kwa Afrika nyeusi inawasilisha huzuni. Kwa hiyo kwa nini tunavaa nguo nyeusi? Tunaleta picha halisi kwenye maisha ya leo ili watu waone kwamba hii ni huzuni, lakini ni huzuni yenye matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio huzuni ya kukosa tumaini, ni huzuni yenye matumaini ambayo Yesu alipokuwa amekamatwa, nyuma yake kulikuwa na wokovu, nyuma yake kuna msaada, nyuma yake kuna baraka, nyuma yake kuna kusamehewa. Hata Baraba alifurahia kifo cha Yesu, kwa sababu Baraba alikuwa ni mtu wa kufa, lakini kwa sababu ya Yesu alipona yeye, Yesu akafa. Kwa mtu wa kwanza kushuhudia matendo makuu ya Mungu ni Baraba, sababu alikuwa hapa, alileta vurugu mjini, Biblia inasema. Na ukisoma historia ya Baraba alikuwa sio mtu wa kusamehewa, maana alifanya matukio ya ajabu, na kwa sheria ilikuwa ni lazima afe Baraba. Lakini wale jamaa kama vile wanamkomoa Yesu, kumbe Baraba anastahili kusamehewa pamoja na dhambi zote. Baraba akapata neema. Kwa hiyo kwa picha ya Baraba ndiyo ambayo sisi tunajifunza hiyo, kwamba sisi hatukustahili kuishi kwa sababu tulitenda dhambi, tulifarakana na Mungu aliye hai, ilipaswa tufe, lakini kwa neema ya Mungu aliye hai, Yesu alikuja mbele ya mauti yetu, akachukua mauti, akatupa uzima. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yohana ile tuliosoma, ile sura ya 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa lugha rahisi ni kwa sababu upendo ni matendo, upendo sio maneno. Anasema kwa maana Mungu aliupenda, alafu akaonyesha kutoa. Sasa mwandishi anatupa tafakuri kwenye Biblia. Kila mstari una maana yake. Ukiuangalia vizuri mstari, sio mstari, kuna mstari ambao ni agizo, kuna mstari ambao ni sheria, kuna mstari ambao ni ushauri, kuna mstari ambao ni hivi. Maana mwingine anasema chagua ni ushauri, mwingine anasema hivi fanya ni amri, lakini huu anasema kwa maana hii, maana yake ni mstari wenye maelekezo, ni mstari ambao ndani yake umebeba picha. Anaposema hii, maana yake ni kitu.